Siku zote penda kwa stepu, penda kwa machale, usipende mazima mazima. Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, twende tukaangazie mambo kadha wa kadha, tukaangazie vitu tofauti tofauti, na ama kwa hakika utakwenda kung'amua viwili ama kimoja au kiduchu. Na kwa kuanza Chakula cha Ubongo, nikwambie tu, chagua huzuni uwaishe kifo chako, chagua furaha ucheleweshe kifo chako. Naam, siku zote usipende kuwa mtu mwenye huzuni. Huzuni inawaisha kifo. Ukiwa na simanzi, makunyanzi moyoni, unawaisha kifo. Chagua kuwa na furaha ili ucheleweshe kifo chako. Furaha urefusha maisha, huzuni uwaisha kifo. Kuna vitu ukiacha kuviwaza na vyenyewe vinaacha kukusumbua. Kuna mambo ukiacha kuyafuatilia na yenyewe yanaacha kukuumiza. Kuna vyeo ukiacha kuvifikiria na vyenyewe vinaacha kukuumiza. Kuna watu ukiacha kuwafikiria na wenyewe wataacha kukuumiza. Kuna magonjwa ukiacha kuyafikiria na yenyewe yanaacha kukuumiza. Kuna watu wana magonjwa kibao lakini hayawaumizi kwa sababu hawajui kama wanayo. Kuna mtu ameishi na gonjwa fulani kwa miaka mingi tu, lakini alikufa siku alipogundua yuko na ugonjwa huo. Kinachoua sio ugonjwa, ni mawazo kuhusu ugonjwa. Kinachoua sio shida, ni mawazo kuhusu shida. Kinachoua sio mapenzi, ni mawazo kuhusu mapenzi. Kinachoua sio huzuni, ni mawazo kuhusu huzuni. Kinachoua sio madeni, ni mawazo kuhusu madeni. Tafuta furaha kwa namna yoyote ile. Furaha ni hisia, furaha ni uamuzi wako mwenyewe. Usisubiri hadi upate hela ndio ufurahi. We furahi tu hata kama hauna hela. Usisubiri hadi upate kazi ndio ufurahi. We furahi tu hata kama hauna kazi. Usisubiri hadi ukubaliwe ndio ufurahi. We furahi tu hata kama haujakubaliwa. Usisubiri kupata cheo ndio ufurahi. Furahi tu, maana unaweza kufa haujapata hicho cheo. Usisubiri hadi uolewe ndio ufurahi. We furahi tu hata kama ukiwa single. Furahi tu hata kama umri umekwenda na mume haujapata. Maisha ni kuchagua. Ukichagua kufuatilia huzuni, jiandae kufa vibaya. Ukichagua kufuatilia furaha, lazima uishi kwa furaha. Siku zote jenga utamaduni wa kufurahi hata kwenye hamna. Tambua kwamba furaha ni tiba ya vingi. Yote kwa yote, chagua kuwa mtu mwenye furaha wakati wote. Huzuni huwaisha kifo. Acha kuhuzunika moyoni. Kadri uwezavyo, moyo wako wakati wote ubaki kuwa wenye furaha. Lakini ni ukweli usiopingika, hatuwezi kuzuia huzuni, lakini kuiacha huzuni kukaa moyoni muda mrefu, hilo ni tatizo. Huzuni lazima hije, lakini hatupaswi kuiacha ikadumu kwenye mioyo yetu. Tukiacha hivyo, tujiandae kwenda kaburini haraka iwezekanavyo. Lakini kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kuambie mambo mengine tofauti tofauti takribani 14. Naam, kupitia hapa Chakula cha Ubongo chukua mambo mengine takribani 14 ambayo kupitia hayo utakwenda kung'amua mawili matatu. Siku zote tambua kwamba wivu ni kitu kibaya. Wivu ni ile hali ya kujisikia kufa kufa pale wenzako wanapofanikiwa. Acha wivu. Wivu utakufanya umchukie mtu ambaye angekupa mbinu za mafanikio. Mbili, nikwambie kwamba msaada sio haki yako. Usipopewa msaada usinune, usinungunike. Ndiyo maana msaada hauna risiti. Siku zote tafuta chako, cha mtu mavi, walisema wahenga. Tatu, tambua kwamba binadamu ana vyote, vizuri na vibaya. Siku zote wewe shughulika na vizuri.
Vibaya vyake mwachie mwenyewe. Tumeona mazuri kutoka kwa watu wabaya na tumeona mabaya kutoka kwa watu wazuri. Siku zote ishi na kila mtu kwa akili, maana hata ng'ombe mweusi hutoa maziwa meupe. Nne, ndugu yangu mpendwa, siku zote mtangulize Mwenyezi Mungu ufike mbali. Tangulia mwenyewe ya kufike makubwa. Iko hivyo, haihitaji mjadala. Kama hutaki kumtanguliza Mwenyezi Mungu, nenda kafie mbali. Mtangulize Mwenyezi Mungu ufike mbali. Tano, ukiamua kutenda wema, wewe tenda wema tu, usisubiri asante, maana imeandikwa, kila mtu atavuna alichopanda, sio alikopanda. Uliyemtendea wema anaweza asikutendee wema na ukaja kutendewa wema na watu wengine. Hii ndiyo maana yake, tenda wema nenda zako. Sita, kilicho bora kwako hakiwezi kuwa bora kwa watu wengine. Kwa hiyo tusilazimishane, yaani usinifosi. Unachokiona wewe cha nini, kuna mwingine anauliza atakipataje. Unachoona kwangu hakina maana, kuna mwingine ana haha akipate kama changu. Kwa hiyo tusichukuliane poa, usimdharau mtu usiyemjua. Saba, kuwa makini na kila anayekufuta machozi wakati unalia, kwani wengine watakupaka pilipili ili uendelee kulia. Ndiyo, siku zote kuwa makini na kila anayekufuta machozi wakati unalia. Kuna wengine si waungwana, watakupaka pilipili ili tu uendelee kulia. Yaani ni kwamba kuwa makini na kila msaada ambao unapewa. Misaada mingine sio misaada, ni njia ya kukuangamiza upotee kabisa. Take care. Nane, ulipoamka leo kuna mwenzako ameshindwa kuamka. Naam, tambua kwamba ulipoamka asubuhi ya leo kuna mwenzako ameshindwa kuamka, amekuja kuamshiwa kaburini. Mshukuru Mungu kwa hii zawadi ya uhai ya siku ya leo. Tisa, tambua kwamba mambo yakikunyookea usiwanyoshee vidole ambao mambo hayajawanyookea. Tambua kwamba Mungu anaweza kubadilisha kila kitu katika maisha yako, vitamu vikawa vichungu ndani ya sekunde tu. Naam, mambo yakikunyookea usiwanyoshee wenzio vidole eti kwamba wazembe, eti kwamba hiki na kile. Mwenyezi Mungu sio mzee mkumba. Sekunde kadhaa tu vitamu kwako vinaweza kuwa vichungu. Muheshimu kila mtu. Lakini kingine akipokee, mtu atakayekupa bega wakati unalia, usimsahau wakati umenyamaza. Ndiyo, mtu atakayekupa bega wakati unalia, usimsahau wakati umenyamaza. 11, ujumbe wangu huu upokee. Tambua kwamba unayemuona leo anacho, kumbuka kuna siku alikuwa hana. Maana tumezaliwa tu watupu, tumezaliwa bila nguo. Kikubwa tafuta bila kuchoka. Kingine, tambua kwamba wenye akili huanza na kidogo kile ambacho wako nacho ili kutafuta kikubwa wasicho nacho, lakini wajinga hupambana kutafuta wasicho nacho na kudharau kidogo walicho nacho. Naam, wenye akili huanza na kile kidogo walicho nacho ili kutafuta kikubwa wasicho nacho. Wajinga hupambana kutafuta wasichokuwa nacho na kudharau kidogo walicho nacho. 13, kuvuka bahari kwenda kusalimia watu wasioweza kuvuka hata mtaa wa pili kuja kukujulia hali ni matumizi mabaya ya ukarimu. Tafadhali koma. Naam, kuvuka bahari kwenda kusalimia watu wasioweza kuvuka hata mtaa wa pili kuja kukujulia hali ni matumizi mabaya ya ukarimu. 14, tambua kwamba kila mtu anapenda utajiri, lakini si kila mtu ana mpango wa kuwa tajiri. Kwa hiyo tusifokeane. Kila mtu anapenda utajiri, lakini si kila mtu ana mpango wa kuwa tajiri. Kwa hiyo tusifokeane bandugu. Nimekujuza mawili matatu, lakini kabla sijaondoka niko na mambo mengine takribani 13, na haya si mengine.
Ukweli mchungu kuhusu mapenzi. Unapozungumzia mapenzi ni kitu ambacho chazungumzwa kila kona, ni kitu ambacho kinajiri katika maisha yetu kila kukicha. Basi nami asubuhi ya leo nikujuze machache kuhusu mapenzi. Naam, ukweli mchungu kuhusu mapenzi. Moja, kuulizwa na mapenzi kwa mara ya kwanza sio kosa, ni kawaida tu. Kosa ni kurudia kuulizwa kwa sababu ya mapenzi yale yale. Hii ni sehemu ya ujinga. Kumbuka wewe sio wa kwanza kuulizwa na wala hautakuwa wa mwisho kuulizwa. Acha kulialia na mapenzi. Mbili, ukiona mtu anasema natamani kuwa na mpenzi anayejitambua, anayejua kutafuta pesa na zaidi ya yote awe mcha Mungu, kimbia haraka. Hapo hakuna mapenzi, hapo kuna tapeli wa mapenzi. Tatu, ukiona ganzi ya mapenzi inaathiri maamuzi yako katika kutenda na kusema, basi achana nayo, maana mwisho wako si mzuri sana. Nne, unapoachwa usikurupuke kuanzisha mahusiano mapya ili kumpata mtu wa kukusahaulisha machungu yako. Huenda ukampata mtu mwingine aliyevurugwa kama wewe, badala ya kufarijiana mkavurugana zaidi. Usiruke mkojo kwenda kukanyaga kinyesi kibichi. Tano, usipoteze muda kutafuta mtu sahihi. Mtu sahihi huyo hayupo. Poteza muda kutafuta mtu wa kufanana na wewe, maana tabia zako unazijua mwenyewe. Ukitaka mtu sahihi, muumbe wa kwako. Siku zote hakuna mtu sahihi, huyo hayupo. Kila mmoja yuko na mapungufu yake. Sita, tatizo la mapenzi, hata uwe na wapenzi 100, bado kuna mmoja tu ndiyo chaguo lako la moyo. Huyo akikuzingua utakongoroka ile kinoma. Yaani lazima ukongoroke, hata kama hao wapenzi wako 99 wakupende kiasi gani. Unajua kwa nini? Vipo vitu vya kushare, lakini sio mapenzi. Saba, eti unakuta mtu anaacha kula kwa sababu ameachwa. Ndiyo, unakuta mtu ameacha kula kwa sababu ameachwa. Jamani kama kivuli chako tu kinaweza kukuacha wakati wa giza, sembuse huyo mliyekutana barabarani. Nane, kumpenda mtu mpaka kahisi kukinai kupendwa. Tambua kwamba hivyo ni rahisi sana kuumia endapo itatokea siku hamtoelewana. Siku zote penda kwa stepu, penda kwa machale, usipende mazima mazima. Lakini kingine, tambua kwamba katika mapenzi huwezi kupata vyote, lakini pia huwezi kukosa vyote. Cha msingi, enjoy vile ambavyo unavipata. Vile usivyovipata waachie wengine. Na kushangaa unataka vyote, umekuwa Mungu? Mapenzi ni kama mpira, una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na draw. Ebana, kingine kuhusu mapenzi, linapokuja swala zima la mapenzi, sisi sote ni wamoja tu, tunapita kwenye situation zinazofanana, tumepishana muda tu. Kuna mtu kavurugwa jana, kuna mtu mapenzi yamemvuruga leo, na kuna mwingine mapenzi yamemvuruga juzi. Sisi sote ni wamoja tu. 11, tambua kwamba penzi ni tamu likitulia, lakini ni chungu likichangamka. Unambamba mpenzi wako alafu anaondoka, na wakati ulitegemea akuombe msamaha, akuombi msamaha ng'o, hiyo ni hatari. Naam, penzi ni tamu likitulia, lakini ni chungu likichangamka. Siku zote tambua kwamba penzi ni kama bomu, likikupiga sawasawa lazima akili ipate ganzi na viungo vya mwili vikose ushirikiano. Naam, penzi ni kama bomu, likikupiga haswa haswa lazima akili ipate ganzi na viungo vya mwili vikose ushirikiano. Hapa hakuna cha nani wala nini. Hata uwe mkuu wa majeshi, penzi likikuchachia huwezi kushinda vita. Mwalimu, penzi likichacha huwezi kufundisha vizuri. Dereva, penzi likichacha ufikishe abiria salama. Baba, penzi likichacha hauwezi kuhudumia familia vizuri. Cha mwisho asubuhi ya leo, chakula cha ubongo, chukua hii. Vipo vitu vya kushare, lakini sio mapenzi.
Jamaa mmoja aliulizwa, unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto? Akajibu, ndio naweza, lakini endapo nitahakikishiwa baba wa mtoto amekufa na kaburi nimeliona. Mapenzi ni ya wawili tu, akiongezeka watatu sio mapenzi. Hicho ni kikundi cha uasi, hicho ni kikundi cha ujangili. Hiki ni chakula cha ubongo, nami ni rafiki yako wa kila kukicha, wajuzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.